Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu kwa Queen DARLEEN baada ya Queen DARLEEN kusema kwamba ilifika hatua tukaoneshana mahali ambapo tutazikwa wote kwa pamoja, lakini wapi mwenzangu akaniacha.
Mambo yakawa magumu.
Kwa kweli komenti zimekuwa ni nyingi mpaka zinamchanganya.
Okay.
Na inawezekana haya ni matatizo ya ndoa. Kama tunavyojua Queen DARLEEN ni mke mdogo kwa Bwana Isihaka.
Okay.
Sasa kidogo vijembe vile wenda vimemzidia.
Yeah, sasa hivi kidogo maneno ya watu.
Na
Maneno ya watu kwa sababu wakiona hivi Queen DARLEEN haonekani na Isiaka tena, wao wanaanza kumuongea sana. Kwenye kila post lazima anamwambia unateseka, si unaugulia maumivu yote. Hii ndio maana anajikuta mtoto watu anakonda bure kwa sababu ya maneno ya waja. Nimesikia Queen DARLEEN katangulia mbele za haki kwa sababu ya maneno, si mtajisikiaje?
Umengesa kwamba ilifika hatua anaingia bridi yeye pedi navaa mimi, lakini bado akaniacha. Umeingia saa kwamba ilifika wakati akienda kunya na kaa naye chooni mpaka anamaliza, lakini wapi aliendelea kuniacha. Jamani.
Watu tushapitia changamoto sana kwenye mahusiano.
Huyu hapa mwingine mwingine sawa kwamba haya mambo haya bwana, unakunya mtu anakuangia.
Kila mtu ana siri yake. Na kuangalia. Yeah.
Kwamba unakunya mtu anakuangalia hata harufu asikii na bado mnaachana. Okay. Huyo mwingine anasema kwamba we muongo sasa kaa kwa sasa kwamba una ufara mwingi sana. Kwa sasa kwamba baby niache. Hivi ni kweli wa kuniacha ni mimi kweli? Yule mbwa na harufu nilikuwa navumilia. Kwamba baby niache. Hivi kweli wa kuniacha mimi? Yule mbwa na hadi harufu yake nilikuwa navumilia. Okay, harufu ya kwenda chooni.
Akiwa chooni.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ukawa unavaa mashati yake lakini wapi alikuacha. Kweli Queen DARLEEN alikuwa anavaa mashati lakini wapi bado.
Kama ya Isiaka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema ilifika hatua kuumwa jipu anaumwa yeye, maji na chumvi na jikanda mimi.
Watu wanaku
Nilikuwa navaa barakoa mbili kwa niaba yake lakini bado akaniacha nie. Jamani.
barakoa baadaye naye avea kwake, yeye zote anajitundika yeye mwenyewe.
Kwa sasa kwamba mrogaji umemwagwa chini.
Umemwagwa.
Anasema lo, acha kuloga dada kipenzi, ni utundu tu kitandani.
Kwa jina la uchawi lishakuwa nenyewe ni moja dosari kwenye maisha yake.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba wewe kama ungekuwa mtundu usingeuza. Hey, jamani. Kwa sasa kwamba eti mtani follow au ninywe sumu nife. Hey, jamani. Kwa sasa kwamba wanaume sio watu jamani, muoneni dada wa watu alivyokonda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba we mwanaume, kwamba we wanaume watu sana. Sema alikuwa limbukeni, aliingia kwenye ndoa ya ukewenza akajifanya wake peke yake. Atajua ajui mume mwenyewe mke mimi, kwamba atajua ajui mume mwenyewe mke mimi silent maushuzi, naye hata niambie mkewe kikojozi nitampa heshima yake, nitajishusha kwake. Mke mkubwa ndo kitulizo cha mume, kwamba mke mkubwa ndo kitulizo cha mume, asikwambie mtu.
Sawa sawa. Mke mkubwa ndio kitulizo cha mume.
Umeona kwamba nitajishusha kwake, hata niite kikojozi nitampa heshima yake.
Kwamba
Manake Queen DARLEEN alikuwa anatakiwa ampe heshima SABRAH kwa sababu yeye ndo kitulizo cha mume, yeye ndo atamwambia bwana, mbona unamtesa mke mdogo?
yule mke mkubwa cha mume wake. Mke mdogo mbona mnyanyasa? Kwa hiyo inabidi ujishushe.
Na ndio maana hata katika kuoa wanashauri inabidi mke mkubwa atoe ile go ahead, ili utakapomleta yule awe ni rafiki yake.
Alizie. Yeah. Wao wanapatana, sio tena ile kutofautiana nini, kwamba nisikilize mimi kama mimi au wewe. Kwa mfano Isiaka anakwambia yeye, anakwambia nisikilize mimi, mimi ndo nimekuoa. Kwa hiyo mambo ya SABRAH hayakuhusu. SABRAH naye anaambia kwamba nisikilize mimi, Queen DARLEEN ya Queen DARLEEN hayakuhusu. Kwa ufanye yanayokuhusu, yani fanya kile ambacho nataka mimi. Unaona vitu kama hivyo.
Au hapa mwingine anasema kwamba basi Queen, unavyoposti hivi vipicha unaona umependeza mwenyewe, sio? Na miguu yako kama mcheza kabumbu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu sasa ndo Queen DARLEEN ninayemjua mimi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema ukiwa na harusi mnifuate. Okay, tangazo harusi. Kwa sababu kwamba pole ndo mapenzi alivyo. Kwa sababu kwamba Queen, kwa sababu kwamba alikuwa kila yeye anashiba mimi, lakini wapi akaniacha.
Kwamba ukila wewe inatosha, mimi haina haja ya kula, lakini mwisho wa siku alinipiga chini na maisha mengine yakaendelea.
Kwa sababu kwamba nakupenda bure mamangu. Kwa sababu kwamba na akakuacha. Kwa sababu kwamba mie alikuwa mchinja ng'ombe mpaka nikawa anamshikia miguu ng'ombe wakati wa kuchinja, lakini bado akaniacha. Kwa sababu kwamba nimembwata badala ya kucheka. Kwa sababu kwamba Isiaka wangu peke yangu leo yako wapi? Kwa sababu kwamba akikuacha na kuchukua, kwamba akikuacha na kuchukua. Kwa sababu kwamba Queen DARLEEN pole. Ongea saa kwamba umekuwa modo siku hizi. Kwa sababu kwamba napenda kamwili kako jamani. Huyo hapa mwingine anasema kwamba pole dia, kwani kweli umeachika? Mwingine anasema kwamba mimi ilifika hatua anaumwa yeye dawa na meza mimi, lakini wapi bado akaniacha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ulishabikia tu wa mapicha picha, kazi huna, hata wimbo hautoi. Okay, ulishagabakia tu wa mapicha picha.
Wa kupiga piga picha, lakini mziki hautoi, mashabiki zako wanataka kazi, upo kimya, vitu kama hivyo na kwa sio
Huyu hapa sema kwamba ngoma ilivumishwa sana tu, vu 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 vu, ngoma ilivyovuma, kwamba ngoma ivumayo waga haidumu.
Haikawii kupasuka. Ukiona imevuma sana ndio ipo mwishoni mwishoni mwa kupasuka. Kwa hiyo Queen DARLEEN alivuma sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Waja mmenikamia kutaka niadhirike, mkae mkitambua ubaya una mwisho wake. Ndio kwanza uso umebaki mdogo kama tunda ya ukuta.
Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie.
Oh, mtania.